Alichozungumza Mheshimiwa Waziri alikuwa anahamasisha uzalendo kwa timu zetu. Na katika lugha za michezo, waandishi wa michezo tunafahamu. Mimi nilikuwa wakati fulani mwandishi wa michezo na niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za michezo TASO. Sisi tukizungumza asilimia 80 utani, 20 tunazungumza vitu vimekaa vimenyoka. Ukizungumza habari zinazohusisha Simba na Yanga, ukang'ang'ana ukizungumza kitu kama kilivyoandikwa mahali fulani hivi, unafika mahali unawachosha watu. Hizi ni timu zinazopenda utani, ni timu zinazopokea ujumbe wakati mwingine kwa lugha rahisi. Si kweli kwamba Mheshimiwa Waziri alimaanisha pale itakaguliwa passport. Anayejua passport ya halali na isiyokuwa halali ni idara ya uhamiaji. Hakusema idara ya uhamiaji utaenda uwanjani pale. Kwa hiyo katika ushabiki huo huo wa mpira watu wamelifanya jambo hili la mzaha, wamelikuza mpaka Mamelodi wamesikia, wameingia woga na wameandikiwa na TFF. Lakini mimi nachoshauri tu wa Tanzania tuonyeshe uzalendo siku hiyo, na tutarajie kwamba Mamelodi watafungwa magoli ya kutosha, na siku inayofuatia pia, na siku itakayokuwa imetangulia Al Ahly nao watakuwa wameshafungwa magoli ya kutosha.